Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa tunaona ni miongoni mwa klabu ambayo inajiandaa kwa msimu mpya 2024 2025. Sasa habari kufikie ni kwamba beki wa katikati wa klabu ya soka ya Simba Henock Inonga Baka Varane, raia wa DR Congo, mchezaji ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2021 2022 akitokea DC Motema Pembe ya pale nchini Kongo. Basi kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona ameingia kwenye mgogoro mzito na klabu ya soka ya Simba ikiwa ni dirisha kubwa la usajili linakaribia. Mpaka sasa tunavyoongea, Henock Inonga Baka Varane hayupo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na taarifa za ndani kabisa ni kwamba nyota huyu kwake yeye tayari ameshaumaliza msimu, kwa sababu nyota huyu ameweza kuondoka katika kambi ya Simba Sports Club na kuelekea nchini Ufaransa, yeye sambamba na familia yake kwa ajili ya mapumziko. Kumbuke Simba kwa sasa wamesalia na michezo minne ya ligi kuu ya NBC, lakini tayari Inonga yeye ameona kuto kupendezwa na mwenendo wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kujiengua mapema katika kikosi cha Simba. Habari za ndani kabisa ni kwamba Henock Inonga Baka Varane anahusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya FAR Rabat ya nchini Morocco, ambapo FAR Rabat inanolewa na kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga raia wa Tunisia Mohamed Nasreddine Nabi, sambamba na mchezaji wa zamani wa Yanga na Simba Bernard Morrison anakipiga katika klabu ya soka ya FAR Rabat. Kwa hiyo tunaona kutokana na ofa kubwa ambayo Inonga aliweza kuipata FAR Rabat na kuweza kusaini mkataba, basi ofa hii ndiyo ambayo imeweza kumpa kiburi mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine ameonyesha makucha yake ya kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Habari za ndani ni kwamba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamemwambia Inonga awalete ofa mezani ambayo anataka kwenda kuitumikia ofa hiyo. Basi kwa upande mwingine, kwa sababu mchezaji huyu bado ana mkataba na Simba, basi Simba ni lazima wauvunje mkataba wa mchezaji Henock Inonga Baka Varane ili waweze kumuuza mchezaji huyu katika klabu ya soka ya FAR Rabat. Kwa hiyo mchezaji Inonga kwa sasa yuko mapumzikoni kule nchini Ufaransa, na habari za ndani kwa sasa ni kwamba bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba wapo katika kikao kizito kuweza kuuvunja mkataba wa Henock Inonga Baka Varane ambaye amebakiza mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanachokisubiria ni kwamba ofa ambayo Inonga ataileta, basi Simba wao wataiangalia, je kwao ina mashiko, je kwa wao itawalipa? Basi mara baada ya ofa hiyo kuonekana kuwa bora kwa Simba, basi moja kwa moja Simba watauvunja mkataba wa Henock Inonga Baka Varane na kumuuza katika klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya Mpele nchini Morocco. Ikumbukwe Inonga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kuondoka katika dirisha hili kubwa la usajili, sambamba na Saido Ntibazonkiza ambaye naye pia anakwenda kumaliza mkataba, bila kumsahau Clatous Chama Triple C Mwamba wa Lusaka naye pia anatajwa kuondoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na habari za ndani kabisa ni kwamba Luis Jose Miquissone Konde Boy naye ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuvunjiwa mkataba na kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya kushindwa kuonyesha kiwango bora kile ambacho wana Msimbazi wengi walikuwa wakikitarajia. Kwa hiyo kwa sasa miongoni mwa wachezaji ambao wana mikataba ambao taarifa za ndani ni kwamba Simba wanakwenda kuvunja mikataba yao mwishoni mwa msimu huu, nyota wa kwanza ni Henock Inonga Baka Varane, nyota wa pili ni Luis Jose Miquissone, nyota wa tatu ni Pa Omari Jobe na Fredi Michael Koblani. Nyota hawa wanakwenda kuvunjiwa mikataba, lakini nyota ambao wanakwenda kuondoka kama free agent kwa kumaliza mikataba yao ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Saido Ntibazonkiza na Clatous Chama. Kwa hiyo habari kubwa ni kuhusiana na mchezaji Inonga yeye kuondoka kambini Simba mapema akikimbilia nchini Ufaransa kwenda kupumzika, akidai kwamba yeye tayari ameshaumaliza msimu. Tuambie eneo la comment kutoka kitendo hiki ambacho Inonga amekifanya. Je, Simba ni wakati sahihi sasa wa kuachana na Inonga? Nenda ka comment. Na je, kuachwa kwa Miquissone, kuachwa kwa mchezaji Willy Essomba Onana, Pao Mari Jobe na Fred Michael Kouablan, kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na zitakuja kuyasoma maoni yako.